Kwa taasisi hizi ambazo kimsingi tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii yenye usawa na ambayo inapata haki kama watu wengine. Tukiwapata watu wa namna hii, tujipeni muda wa kuwasikiliza sana. Kwa hiyo kupitia taasisi zetu hizi ambazo zimekuwa zikishuka mpaka chini, ambapo mimi ninaamini kwamba ili tujenge taifa ambalo linazingatia utawala bora na haki za binadamu, lakini na mapambano dhidi ya rushwa katika utoaji wa haki, ni lazima kizazi cha vijana, watoto walioko sekondari, vyuo, waipate elimu vizuri kama ambavyo imeendelea. Lakini ni lazima pia tukumbushane kwamba hata tukiingia kwenye utumishi wa umma, kwamba tusitake kupata maendeleo yale ya haraka tofauti na kipato chako, maana humo katikati kunaweza kukawa na dhuluma kwa watu wengine.
Tumekusanyika mahali hapa wadau mbalimbali wa haki za binadamu, maadili na rushwa kwa lengo hasa la kuweza kujadili changamoto ambazo zinakabili masuala ya haki za binadamu, utawala bora, maadili pamoja na rushwa, ili sasa kutokana na changamoto hizo tuweze kuangalia ni namna gani ya kuweza kuzitatua changamoto hizo ili tuweze kufanya kazi zetu katika hali ya ufanisi na kuweza kuwapatia wananchi haki zao kama inavyostahiki.
Kongamano hili lina afya kwa sababu kubwa, jukumu la maadili au haki za binadamu sio la taasisi peke yake, ni jukumu ambalo linahusisha wananchi wote. Kwa hiyo kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali tunapata kujua changamoto za maadili za haki za binadamu ili serikali iweze kuchukua hatua katika kuzishughulikia. Na ndio maana hata kauli mbiu ambayo ya mwaka huu ya maadhimisho ya siku ya maadili inasema kwamba maadili, haki za binadamu, utawala bora na mapambano dhidi ya rushwa si jukumu la serikali peke yake, ni jukumu ambalo linahitaji wananchi na wadau wengine.
Lakini wakati mwingine rushwa inatokea kwa sababu mwananchi hajui haki zake za msingi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunatoa elimu kwa jamii na kuhakikisha kwamba wananchi wanajua haki zao za msingi pale ambapo wanaenda kupata huduma, na viashiria gani vinatokea aweze kutambua kwamba hapa sasa kuna ukiukwaji wa haki, ama hapa kuna ukosefu wa maadili, ama hapa sasa naingizwa kwenye mtego wa rushwa. Kwa hiyo ni lazima tumpe viashiria na yeye aweze kushiriki nasi, kwa sababu mapambano dhidi ya rushwa sio ya serikali peke yake kwa kupitia TAKUKURU. Mapambano haya ni ya kwetu sisi sote kama jamii. Rushwa inatokea kwenye jamii na sisi ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo lengo ni kukumbushana, kila mmoja wetu kwa nafasi yake aweze kutimiza wajibu wake na aweze kusimamia haki zake za msingi.